Ilam akhi almu'min, jua ndugu yangu Muislam, jua ndugu yangu mu'min, anna Allaha lamma abaha at-ta'adduda fi zawaj, kwamba Mwenyezi Mungu alipoweka ruhusa ya kuoa wake wengi, ishtarata fihi, ameweka sharti ndani ya wake hao, al-adla baina zawjat, kuwe na uadilifu baina ya hao wake. Sharti la wewe kukuwezesha kuingia kwenye ndoa ya mke zaidi ya mmoja, uwe unaweza kufanya usawa na uadilifu. Usawa huu na uadilifu ya jamaa ni katika sehemu ya mavazi na katika sehemu ya chakula na katika sehemu ya pale mahala anapoishi. Lakini uadilifu mwingine unatushinda na Allah ametutetea sisi wanaume. Uadilifu huo ni wa mapenzi. Hauna uwezo wa kuwapenda wake wote sawa, yaani mke wa kwanza mpaka wanne, ama kama una wawili, wa kwanza na wa pili, eti uwapende mapenzi sawa sawa, hilo halitowezekana na halitowezekana. Kwa sababu gani? Halipo katika uwezo wako, lipo katika uwezo wa Allah jalla fi'ala. Rudi kwa watoto wako nyumbani, una watoto wawili, watatu, wanne mpaka watano. Katika wale watoto kuna mmoja utampenda zaidi kuliko wengine. Hayo ni mapenzi shekhe. Allah ndo aliyoyaumba hayo mapenzi shekhe. Lakini tu hautakiwi unapompenda mke mmoja kuliko mke mwingine, basi ukamuonyesha yule unayempenda zaidi kwamba wewe wampenda, kila kitu wamfanyia. Yule ambaye humpendi, mapenzi yamepungua kidogo, ukamuonyesha ya kwamba mimi sikupendi. Hii ni dhulma unafanya sasa. Fa in lam yakun inda ar-rajuli al-qudratu ala al-adli, ikiwa mwanamume hana nguvu na uwezo wa kufanya huo uadilifu, fayaktafi bizaujatin wahida, anatakiwa atosheke na mwanamke huyo. Kwa hiyo hii inamaanisha kila mwanamume mwenye mke mmoja huwa hawezi kufanya uadilifu, si ndio? Kila mwanamume mwenye mke mmoja hawezi kufanya uadilifu. Sijamaanisha hivyo ya jamaa. Hapa tunamzungumzia mwanamume mwenye wake wengi, kama hawezi kufanya usawa na uadilifu, basi yamtosha mwanamke huyo mmoja. Hata la yadhlima ahada zawjatihi, mpaka isifikie mahala akadhulumu mke mwingine. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Na hii ndiyo aya wanawake hawataki kuisikia. Mwenyezi Mungu anasema oeni kutokamana na wale wanawake wale muliowapenda, kuanzia wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Hisabu imeanza na wake hawa wawili. Una uwezo kwa siku kama waoa, piga wawili kwa pamoja shekhe. Una uwezo piga watatu kwa pamoja shekhe. Una uwezo piga wanne kwa pamoja shekhe. Ndivyo hisabu ilivyokuja. Kisha Allah akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mtahofia hamwezi kufanya uadilifu na usawa, basi mwanamke huyo mmoja anafanya nini? Anakutosha. Ndio maana nikasema yawezekana we mwenye mke mmoja uadilifu umekushinda, ndio maana ukaamua kubaki na hicho kimoja. Na afadhali huyo shekhe, kuna wengine hawana kabisa. Mtu anakula shekhe, anashiba, anapiga mazagazaga, anashiba, anapiga majuisi na mafruti shekhe, anatengeneza shahawa. Sasa wamuuliza hizo shahawa wazipeleka wapi? Kama si mzinifu huyo mwanamume, tusiambiane kama kuna uchamungu hapo. Kama si mzinifu huyo mwanamume huyo, anapanda mnazi na mkono mmoja. Wale wenye akili wamenielewa shekhe. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 3. Fahdhar ayuha zawj, tahadhari ewe mwanamume, antadhlima zawjatak, usije ukamdhulumu mke wako. Fatarfa'u yadaha ila alhakami aladli, akainua mkono wake kwa yule ambaye ni hakimu, ambaye ni muadilifu, hamdhulumu yoyote, ambaye ni Allah jalla wa ala. Fayakunu bidhalika halakuk, wakati mwanamke anainua mikono anakuombea maangamivu na mabaya, ikawa ndiyo chanzo cha wewe kuangamia duniani.
Leo kuna wanawake shekhe, alipoolewa na mume wake mapenzi yalikuwa raha raha, nje nje shekhe. Mwanamume yule alikuwa hana kitu, lakini yule mwanamke kamvumilia, yule mwanamke kala shida naye, kala tabu naye, mpaka Mwenyezi Mungu akaja akayanyoosha mambo yao yakawa super, yakawa sawa kabisa. Baada ya kuwa sawa, akakaa chini na mke wake, mke wangu we, wallahi naona sasa hivi mambo sio mabaya, naomba kuongeza mke wa pili. Na sio lazima mke akisema sitaki eti kwamba ni amri imepita. Hakuna hiyo. Hata akisema sitaki, oa shekhe, amri alotoa ni nani? Ni Allah. Lakini ule ni ubinadamu tu, nimetoka naye mbali, wacha nikae naye nimueleze, mke wangu mimi nataka kuoa mke wa pili. Sawa mume wangu, nenda ukaoe. Chuma hicho kikaenda kuposa shekhe, kikaoa. Baada ya kuoa tu shekhe, raha anazozipata kule ni tofauti na anazozipata kule. Tayari anaanza kumdharau yule wa kwanza alomtoa mbali shekhe, anamdharau, hana maana kwake. Ikawa analemea kule shekhe, kule anakaa wiki nzima, huku anakuja siku mbili shekhe. Lakini mume wangu, mimi si ni mke wako bana, najua hilo, wala sitaki kufundishwa katika hilo. Sasa kama walijua, mbona wanidhulumu? Siku zangu pia za kulala wanidhulumu. Wewe utanipa nini bwana, ushachoka. Niache nile raha kule. Ni sawa sawa unaponunua gari jipya na una gari la zamani, inakuwaje? Ni gari gani ambalo utapenda sana kutoka nalo kwa marafiki zako? Si ni lile jipya, si ndio? Ukitoka na kile chuma, jamaa wenyewe wanakuambia chuma hicho, plate namba ya mwaka huu hiyo. Lakini yule wa kitambo hata ukitoka naye ukaenda naye sokoni, watu wanakuambia shekhe, ni mtihani shekhe. Uadilifu ndio unatakiwa katika hilo, kwa sababu utakapomdhulumu yule mwanamke akaamua usiku wa saa 9 kukaa kwenye mswala na kumlilia Allah jalla fi'ula juu ya dhulma unayomfanyia, wallahi Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Dua yake Allah ataipokea. Ile ni nini? Ni dua ya mwenye kudhulumiwa, na dua ya mwenye kudhulumiwa haina hijabu wala pazia mbele ya nani? Allah. Yawezekana ulikuwa na kazi nzuri, baada tu ya kuwa mke wa pili na kumdhulumu mke wa kwanza, akawa analia kwa Allah, kazi inafanya nini? Inatoweka. Sasa siku hiyo enda kazini, ukifika bwana, shekhe bwana, samahani, naona leo tutaachana. Kuna tatizo gani bosi? Naona utendaji wako wa kazi umeshuka sana, kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine. Barua hiyo tu. Warudi nyumbani, mabega yamekuteremka, waanza kuzungumza maneno mengi. Wallahi kuna wachawi hapa, hapa kuna wanga na wachawi wameniroga. Yaani mambo yangu kuwa mazuri tu, siku kadhaa nimeongeza mke wa pili, pia limewauma. Limewauma wapi? Unamdhulumu mke wa kwanza, ndio maana Allah anakupa hiyo adhabu. Namaliza na kauli ya mshairi anasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usijaribu kumdhulumu mtu ikiwa una uwezo wa kumdhulumu. Fadhulmu tarjiu ukubahu ila nadam, ile dhulma ile mwisho wake inakuwa ni majuto, mtu anakuja kujuta baadaye. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu, macho yako yanalala, yule ulomdhulumu yuko macho, hajalala shekhe, amekaa anamlilia Allah, machozi yanamwagika. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea wewe mabaya na jicho la Allah halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kisha alafu unakuja sema kuna wanga wamekuroga wachawi mpaka umefutwa kazi. Mchawi wako ni ule uadilifu uliokosekana baina yako wewe na wale wako zako. Wapenzi katika imani, hutuba yangu ya kuwadhulumu wanawake imekomea hapa insha Allahu taala, lakini natoa angalizo, hutuba inayofuata insha Allah itakuwa ni dhulma ya sisi wanaume kudhulumiwa na wanawake. Sio kwamba eti hatudhulumiwi, humu ndani twadhulumiwa shekhe na wanawake wengi, lakini mtu kukufesi kama mwanamume kuja kuambia shekhe, nadhulumiwa kule nyumbani. Wadhulumiwa nini shekhe? Mwezi mzima nimenyimwa nyama shekhe.